13 dakika zimeondoka tukiripotimia saa 3 kamili za usiku na juu kupoa, na karibu sana kwenye kipindi cha Tunazinyamvua. Hii leo tunakwenda kuiangazia nyimbo ya Bahati Bugalama. Ngoma inakwenda kwa jina la Baba na Mayo. Itemo wa Itemo ndo jina langu. Unaweza ukanitafuta pia kwenye nambari zangu za simu 0757177077. Kwenye Facebook pia ukiandika Itemo wa Itemo utakutana mimi na tutazungumza mengi. Unaweza ukatushauri pia kwa kudondosha komenti yako hapo chini na tutaifuatilia. Bila kupoteza muda, twende tukaisikilize nyimbo hii.
Mbasha Studio.
Nitanage Bahati Bugalama. Ukipenda niite Malenga wa Kanda ya Ziwa.
Anasema jina langu mimi ni naitwa Bahati Bugalama, ukipenda niite msanii wa kanda ya Ziwa Victoria.
Baba, mayo, lero nahoya na babyele.
Baba pamoja na mama, leo nataka nizungumze na nyinyi wazazi wangu.
Bakosha yabire kineshi bakoshe yaha.
Bahati Bugalama hapa anahoji kwa kusikitika. Imekuwaje siku hizi jamani? Bahati Bugalama anahoji kwa kusikitika.
Kaya jise joirukurama.
Miji zetu za siku hizi hazidumu, ndoa za siku hizi hazidumu.
Ana abana baruha gete.
Anasema ndoa zinavyokuwa hazidumu, watoto ndio wanateseka zaidi.
Mayu, mwakirwa na ngoko y'abana ubitahiye kukupala kubingwa abana hambi yubareka tu.
Anasema mama, umezidiwa na kuku mwenye vifaranga. Kuku mwenye vifaranga ukipita karibu naye lazima charuke. Lakini nyinyi siku hizi mama zangu, watoto mnawaacha tu, mnawatelekeza. Anasema Bahati Bugalama.
Baba yizo kakwa, mayo yizo kakwa, mayo yizo kakwa, baba yizo kakwa.
Anasema baba mimi huwa ninakumbuka, mama pia mimi huwa ninakumbuka. Baba yangu pamoja na mama yangu mimi huwa ninakumbuka. Anakumbuka nini Bahati? Hem, tumsikilize.
Ubingwe mkabyalwa mubyalwa nukuku baleno mama umkuja pye babili.
Bahati Bugalama anazungumza na wazazi wake, anawakumbusha nyinyi mlizaliwa na babu pamoja na bibi wakiwa wote wawili, wakawalea wala hawakuachana.
Lolakalolwe haha ikosito tohochi baba mwalekana.
Imekuwaje nyinyi sasa hivi kosa dogo tu baba yangu pamoja na mama yangu mnaachana? Imekuwaje siku hizi kosa dogo tu mnaamua kuachana? Imekuwaje siku hizi? Anawauliza wazazi wake Bahati Bugalama.
Ikosito tohochi mayo mwalekana.
Kwa masikitiko makubwa Bahati Bugalama anawahoji wazazi wake, kosa dogo kiasi hichi baba yangu unaamua kuachana na mama? Kosa dogo kiasi hichi mama yangu umeamua kuachana na baba? Mmekuwaje siku hizi?
Baba yizo kakwa baba, mayo yizo kakwa mayo, baba yizo kakwa baba, mayo yizo kakwa mayo. Mubingwe mkabyalwa mubyalwa nukuku baleno mama umkuja pye babili.
Bahati Bugalama bado anazungumza na wazazi wake. Kwa nini nyinyi mlilelewa na babu pamoja na bibi yangu wakawakuza, walivumiliana, nyinyi mmekuwaje? Kosa dogo tu mmeamua kuachana? Anazungumza Bahati.
Kalolwe haha ikosito tohochi baba mwalekana, ikosito tohochi mayo mwalekana.
Bahati Bugalama bado anawauliza wazazi wake, kwa nini mmekuwa hivi siku hizi? Kwa nini mmekuwa hivi lakini kosa dogo tu mmeamua kuachana kweli? Analalamika Bahati Bugalama.
Balita yabana mayo baleluhano ulumwalekana mayo baleluhano.
Watoto huwa wanalia sana, watoto huwa wanateseka mno mnapokuwa mmeachana nyinyi wazazi, watoto huwa wanateseka mno.
Balelela banekene baba baleluhano ulumwalekana baba baleluhano.
Watoto wanalia sana baba yangu, watoto wanateseka mno baba yangu. Mnapokuwa mmeamua kuachana, watoto huwa wanateseka mno baba yangu.
Ulumwalekana mayo baleluhano. Balelela banegene baba baleluhano. Ulumwalekana baba baleluhano.
Baba pamoja na mama, mnapokuwa mmeamua kuvunja mji, watoto wenu huwa wanateseka mno, watoto huwa wanalia mno, watoto wanateseka. Baba pamoja na mama, mnapovunja miji yenu, watoto wanateseka.
Bagosha nene ndikumyano bagosha mayo yabikinehe yashika sehemu mwakirwa na ngoko y'abana.
Bahati Bugalama anasema mimi ninasikitika sana mama yangu, imepita pitaje mpaka umezidiwa na kuku mwenye vifaranga? Imepita pitaje?
Urubita hiye ngoko y'abana ikukupala irubingwe nduhu.
Anasema ukipita karibu na kuku mwenye vifaranga lazima kukwaruze, lakini nyinyi mama zangu siku hizi hamna mpango kabisa na watoto wenu.
Ikosi ito tunu namge pangwiro namge takuachia watoto.
Anasema kosa dogo tu mme wako amekufanyia, unamwambia nitakuachia watoto.
Bagosha ikare bari batikiko.
Jamani, zamani haikuwa hivyo, anasema Bahati Bugalama.
Bari bavumilivu sana ikare bamayo abana babo bari batarekaga bana sakala.
Anasema wakina mama wa zamani walikuwa ni wavumilivu sana kwa watoto wao, walikuwa hawakubali kutelekeza watoto wao ovyo ovyo.
Are haikosi totuna kule kwa bana bagosha yane naribu jamba sababu ki.
Anasema siku hizi kosa dogo tu watoto wanaachwa. Jamani, mimi najiuliza sijui ni kwa sababu ipi.
Sijui ntuki hamwe kishi mambo kabizile rahisi.
Anasema sielewi ni kwa nini, labda kwa kuwa maisha ya siku hizi yamekuwa rahisi rahisi.
Areke aho rumora kana le mitoho impinto nkema watolagwa impinto ngosha watolaga.
Anasema siku hizi mkiachana mchana, kufikia mida ya jioni mwanaume ameshaoa na mwanamke tayari amekwisha kuolewa. Anasema Bahati.
Sijui kirolo tuletungae.
Bahati Bugalama anasema sijui hii ndiyo nini sasa, tunaelekea wapi sasa? Mchana mkiachana, jioni mwanamke ameshaolewa na jioni hiyo hiyo mwanaume naye ameshaoa. Sijui tunaelekea wapi sasa, anahoji Bahati Bugalama.
Egerekaga sana baba eri matoke ngano jangwanoko nalihona litadira pole pole.
Anasema nisikilize sana babangu Eliasi Maduka, hizi ni hadithi za mtoto wako, nipo ninajikongoja taratibu. Naam, kama ambavyo umemsikia Bahati Bugalama anasema nisikilize sana Eliasi Maduka. Hapa ni anamsalimia babake, ni kama ameificha salamu, yani hapa anamsalimia. Tafasiri yake ni kumsalimia mtu. Ukisikia mtu ametajwa kwenye nyimbo hizi za asili kwa namna hii, tafasiri yake ni amemsalimia, amemsalimia. Hii ni salamu, anamsalimia babake huyu kwa mfumo huo. So hii ni kwa faida ya msikilizaji na wewe pia ambaye ulikuwa haufahamu, unavyokuwa unasikia majina kwenye nyimbo hizi za asili, tafasiri yake ni kwamba anamsalimia mtu huyo, anamkubali maana yake. Ukisikia umetajwa kwenye wimbo, tafasiri yake ni kwamba msanii huyu anakukubali balaa hivyo.
Baba yizo kakwa mayo yizo kakwa mayo yizo kakwa baba yizo kakwa ubingwe mkabyalwa mubyalwa nukuku bale no mama umkuja pye babili lolakalolwe haha ikosito tuhoshi baba mwalekana ikosito tuhoshi mayo.
Naam, hii ni vesi ambayo tulitafasiri kule mwanzo. Kama haukuielewa pia unaweza kurudi hapo na ukaielewa. Amerudia vesi hii ambayo tulitafasiri kule nyuma. Asante sana wewe ambaye umetuni kwenye masafa 0.0 na hiki ni chombo kwa hewa, tunasikika poa tukiwa pande za Masumbwe mjini. Unaweza kutucheki kwenye 0757177077. Nyuma ya maiki Itemo Itemo, bado tunaendelea kuinyamvua.
Alekana baba yizo kakwa baba.
Mayo yizukagwa mayo. Baba yizukagwa baba. Mayo yizukagwa mayo. Mubingwe mukabyalwa, mubyalwa nu guku. Ali nu mama, bunkuja pye babili. Lolaga lulu haha. Ikosi idodo hoshi, baba ng'walekana. Ikosi idodo hoshi, mayo ng'walekana. Bagosha.
Naam, kama ambavyo unamsikiliza toka mwanzo, kuna neno anakuwa analirudia rudia, anakuwa anasema bagosha, bagosha. Bagosha tafasiri yake ni wanaume. Lakini hapa kwenye hii nyimbo anaitumia bagosha kama neno jamani. Inatumika kama jamani, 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 hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unasikia neno bagosha hapa imetumika kama jamani, kwa sababu Wasukuma pia wanatofautiana. Kuna Wasukuma wa Mwanza, kuna Wasukuma wa Shinyanga, kuna Wasukuma wa Tabora, hivyo. Kwa hiyo hii bagosha ni wanaitumia sana Wasukuma wa ukanda wa Mwanza, ni kama neno jamani. Kwa hiyo unapokuwa unasikia bagosha pale ni neno jamani au ndugu zangu, hivyo. Kwa hiyo linawakilisha, neno hili linawakilisha jamani au ndugu zangu. Hivyo unaposikia neno bagosha hapa amelitaja mara nyingi, nimeona niliweke vizuri ili tuweze kuendana hapa.
Mayo ng'walekana. Bagosha. Ilishika sehemu nene nayangana gete bagosha.
Anasema ndugu zangu, inakuwa inafikia sehemu mimi ninachanganyikiwa, ninashindwa kabisa la kufanya ndugu zangu.
Yani arumanya nulu na ng'wanike umuja, dada unaishi wapi? Wakuwila naishi kwangu.
Anasema da, sasa hivi unaweza ukakutana na msichana ukamuuliza, dada unaishi wapi? Anakuambia mimi ninaishi kwangu.
Wamuja unaishi kwangu, uli nkima tunang'wabeja kaya.
Unamuuliza unaishi kwako? Wewe ni mwanamke na unaishi kwako?
Ilulu waja hakaya jabo ulu wakalola, duhuho nulu mandege, duhumo nulu mahalage giki akukwama hamwazuke nulu shihebe.
Bahati Bugalama anasema ukibahatika kumtembelea huyu mwanamke ambaye amesema yuko kwake na ana mji wake, ukiangazangaza huwezi kuona hata unga, huwezi kuona hata mahindi, au huwezi kuona hata maharage, kwamba anaweza akakwama aweze kupika.
Wamuja unaishije sasa? Wakuwila nalitumila masala.
Bahati Bugalama anasema ukimhoji huyu mwanamama kwamba kwa kuwa hapa hakuna mahindi, hakuna unga, hamna chochote hapa ndani, unaishije sasa? Mwanamke anajibu, ninatumia akili zangu.
Wibuja masala ki, bagosha?
Bahati Bugalama anasema ni akili gani anazosema anatumia huyu kuendesha maisha yake? Anajioji Bahati Bugalama.
Degelekaga sana ingano ja nungule.
Bahati Bugalama anasema sikiliza sana hadithi za mnongole. Mnongole ni aina ya muziki anaofanya Bahati Bugalama. Ingekuwa ni kwenye hii miziki ya kawaida, miziki ya asili pia imetofautiana aina, kama ambavyo inatofautiana bongo flava, hip hop, zuku na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye asili pia yeye aina ya muziki anaofanya Bahati Bugalama ni aina ya nongole. Kuna nongole, kuna pashanga, kuna bodemi, hivyo yani kuna magrupu mule ndani, ila ni asili ile ile ya Kisukuma. Naamini umenielewa hapo. Kwa hiyo yeye aina yake ya muziki ni aina ya nongole. Nahisi umenielewa hapo.
Goko ng'wana Kahangala, nakugisha baba.
Anasema babu yangu Mwana Kahangala, nimekusalimia babangu. Unaposikia Mwana Kahangala, hili ni jina la babu yake, jina la Kisukuma. Anamsalimia babu yake Mwana Kahangala.
Ulu ulayelele she Nyaruhama henaho, unigishe juna marumpo zugete. Masasila ng'wana Mabilika.
Bahati Bugalama anamuomba babu yake Mwana Kahangala akibahatika kutembelea Nyaruhama akamsalimie mzee huyu, mzee mstaarabu, mzee mpole, anaitwa Masasila Mwana Mabilika.
Naliho baba nalikongoja pole pole, naliho baba nalihoisha pole pole. Degelekagi ingano ja ng'wana wing'we.
Anasema nipo baba zangu, ninabembeleza taratibu, nipo baba zangu, ninamrudisha polepole. Sikilizeni hadithi za mtoto wenu.
Lele mayo, lele baba.
Nilie baba, nilie mama yangu, nilie mama yangu, nilie baba yangu.
Lele baba nalelila mayo.
Nilie baba, ninalia mama yangu.
Lile mayo mama ndelela babyele.
Nilie mama, nilie bibi, ninalia wazazi wangu. Nilie mama, nilie bibi, ninalilia wazazi wangu.
Lele mayo. Lele mayo lelila babyele. Nalele mayo. Nalele baba. Nalele mayo ndelila babyele.
Anasema nilie baba, ninawalilia wazazi. Nilie mama, ninawalilia wazazi.
Nalele sengi ndelila babyele. Mayo
Anasema nilie shangazi, ninawalilia wazazi. Nilie shangazi yangu, ninawalilia wazazi.
yokakwa. Baba yizokakwa. Mayo yizokakwa. Mayo yizokakwa. Baba yizokakwa. Ubingwe mkabyalwa. Mubyalwa nukuku. Bale no mama. Umkuja pye babili. Lolakalolwe haha. Ikosito tohoshi. Baba mwalekana. Ikosito tohoshi. Mayo mwalekana. Baba yizokakwa. Baba. Mayo yizokakwa. Mayo. Baba yizokakwa. Baba.
Naam, hii verse ni ile ambayo tuitafasiri pia kule nyuma. Kama haukuielewa pia unaweza ukarudi hapo na ukaielewa. Karibu sana popote pale ulipo, bado tupo na tunaiamvua nyimbo ya Bahati Bugalama. Nyimbo inakwenda kwa jina la Baba na Mayo, iko mtandaoni pia unaweza ukaifuatilia na ukaendelea kuisikiliza.
Bagosha. Urumwalekana baba mayo abana bari ruhano bagosha.
Anasema ndugu zangu, mnapokuwa mmeachana baba pamoja na mama, watoto wanateseka mno jamani.
Urumwiza tuhukulekana wagayuni gina kikalehe.
Anasema mnapokuja kuachana, mtoto huwa anakoswa pa kuelekea, aende wapi sasa?
Na bakare bakayomba mwana yise na nina.
Anasema hata wahenga walisema mtoto ni baba pamoja na mama yake.
Ubengwe ayikosi dololo tumwalekana.
Nyinyi wazazi wangu, siku hizi kosa dogo tu mnaachana.
Tutizobala umwa abana. Kike banango babizire bayeji yaya bolekale bali batayeraga. Ichanzo bingwa babyile.
Anasema tuacheni kuwalaumu watoto kwamba wameshindikana, eti watoto wamekuwa wa mitaani, wamekuwa wazurulaji. Tuacheni kuwalaumu kabisa watoto, chanzo ni nyinyi wazazi, anasema Bahati.
Ekare bivumiliyaga ababyaji paka bakuja abana babo amo mwana arayere kuja.
Zamani wazazi walivumiliana mpaka watoto wakakua. Mtoto hawezi kuondoka, ataondoka kuelekea wapi wakati wazazi wako pamoja? Amani ni kubwa kwenye familia, mtoto ataelekea wapi sasa?
Iha urumwalekana toho. Uluwajo mwana ukule ngikolo wakamanya kona baba wa kambo.
Bahati Bugalama anasema sasa hivi mnapoachana, mtoto akienda kwa mama yake anakwenda kukutana na babake wa kambo.
Uluwaja kuli baba wakamanya kona mama wa kambo.
Anasema mtoto akiamua aende kwa babake anakwenda kukutana na mamake wa kambo.
Wakayaketa kuishi. Yapitia kabeje namwe kaya yakwe.
Mtoto anakoswa kabisa pa kuishi, inabidi akatengeneza na yeye mji wake.
Mabinti na wavulana pia. Urumuju naishi wapi? Wakuwira naishi kwangu. Ekaya jabo ntuhunuru mandege, tuhunuru maharage gateo, tuhunuru ushiriki kukugaiwa hela, ubeje nurushiherulye. Uruwamuja wakwira naishi kwa akili.
Anasema ni vijana kwa wasichana, ukimuuliza unaishi wapi, anasema ninaishi kwangu. Ukibahatika kumtembelea haukuti chochote ndani mwake, hamna mahindi, Hakuna hata maharage, hakuna hata kunde, kwamba anaweza akakwama akatengeneza mboga akiwa amekoswa fedha, angalau akajikimu kwa hilo, lakini ndani hamna chochote. Ukimuuliza anasema inaishi kwa akili.
Baba ng'waleka gete ukwivumilia.
Kwa masikitiko makubwa, Bahati Bugalama anasema, baba, mmeshindwa kabisa kuvumiliana.
Tukutungaye.
Tutaelekea wapi?
Bana bakutungwa ki?
Watoto watasaidiwa na nani?
Leka jukubasayila abana gikangu balemelile.
Acheni kuwasingizia watoto kwamba wameshindikana.
Mbasha Studio.
Tilila na babyile, tilila na batale.
Bahati Bugalama anasema leo ninalia na wazazi wangu, ninalia na wakubwa zangu, ninalia na wazazi wangu, leo ninalia na wakubwa zangu.
Tilila na babyile mayo, tilila na batale. Tilila na babyile mayo, tilila na batale.
Naam, bado anasisitiza leo ninalia na wazazi wangu, leo ninalia na wakubwa zangu. Bahati Bugalama bado analalamika, bado anawalilia wazazi wake. Leo ninalia na wazazi wangu, Bahati Bugalama anasema.
Na babyile mama, tilila na batale. Tilila na babyile mama, tilila na babyile. Tilila na batale mama, tilila na batale. Nagishe madoshi kuzenza kuku. Nigishe jigishe mama mwana misungwi.
Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia siku njema. Asante sana kwa time yako, asante sana wewe ambaye ulikuwepo na sisi mwanzo mpaka hivi sasa.
Na babyile.
Asante sana kwa time yako, nikutakia siku njema. Itemo ndo jina langu. Tukutane siku nyingine popote pale ambapo tunaweza tukakutana. Mambo ni mazuri kweli kweli. Unaweza kudondosha komenti yako hapo chini na baadaye tutaifuatilia na tutayafuatilia mawazo yako na tutashughulikia barabara. Nikutakia siku njema.
Mama mwana misungwi mayo tila kama kehu mama twaisangile kekwe welelo. Umepoteza rafiki yako kipenzi. Nitanage mwana nyalala lakamhola mama. Nitanage Bahati Bugalama nungule jigijigi. Watwelela hange. Nitanage banungule jigijigi kabisa kama shughuli. Olishingisha pole pole mama. Tegelekage ngano ja nungule mama. Alita ya bana mayo. Balilela banegene baba. Alita ya bana mama. Balilela banegene tata. Shite kaka mama. Itanage banungule jigijigi. Wapi Fisi Dume kiongozi wa kundi? Shinde kaka. Shindika pole pole manungule. Ikabizaga mashughuli nago. Shindikaga pole pole mama. Banungule kaya bana sengi. Balilila banegene baba. Alita ya bana mayo. Alita ya bana baba. Balilila banegene baba mama. Alita ya bana sengi. Ulungwale kana mayo maleluano. Joga mama. Wapi mama Sindano? Amsalimie rafiki yako kipenzi. Mwambie atulie Shikaka mama. Amo sengi yashikaka. Amo baba yashikaka. Ya ng'wa Sodoma na Gomora mayo iyo yahayiwagwa. Amo mayo yashika. Amo baba yashika. Amo tata yashikaka mama. Ya ng'wa Sodoma na Gomora mama iyo yahayiwagwa. Wapi mtoto Zuchu? Tembeza nyundo mtoto. Konyela pole pole mama. Shindekaga, shindekaga. Wapi toto Tundu? Toto ya Mwanza Kisesa. Sikiliza nyuzi hizo. Shindekaga. Bagosha, mwitile kinesha babyele. Buli kale bali batigiko. Kale bavumiliaga banhu. Ungosha wamvumilia gunke. Unkima wamvumilia gungosha. Ehaha yaya. Ikosi idololo duhu. Ung'wigwa ungosha aliyomba unaondoka, unaenda. Na kunkima atizuiyaga. Naenda kweli. Balekwa abana bagaya kudima. Bagosha. Kale bivumiliaga nchene abana babatewa bayeji. Angu abalisayilwa banigini ngu bana ba bukome. Do, chanzo kikubwa wazazi. Ulu ng'wiza kulekana do ababyele.